Asante sana, asanteni sana. Mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo mimi kama sipo, lakini nilikuwepo huko ntokako mimi, ni amani, amani kama mbinguni. Ila amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani. Wanatumia kila mbinu wa watu wa magharibi, wanatumia kila mbinu watu wa magharibi kuhakikisha kwamba wanambana Iran. Waajemi wale wanambana Iran. Na Waswahili wanakwambia dawa ya kiburi ni jeuri, ama dawa ya jeuri ni kiburi. Ndivyo ambavyo Waswahili wanavyokwambia. Na siku zote kuna wale ambao huwa wanafunika kombe, huwa wanafunika kombe ili mwanaharamu apite. Alafu kuna wale ambao huwa wao hawafuniki kombe ili mwanaharamu apite, wao wanafunua lile kombe ili mwanaharamu asipite. Sasa ukiangalia historia tangu vita vya pili vya dunia vianze, Ukraine ndio nchi ambayo imepokea msaada mkubwa sana, mkubwa sana sana katika historia. Na sijui kama yani Ukraine, Israeli, Taiwan, haya mataifa matatu, Ukraine, Israeli, Taiwan ni mataifa ambayo yamepokea msaada mkubwa sana katika historia, mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia msaada mkubwa sana walipewa Umoja wa Ulaya kipindi Umoja wa Ulaya wanapambana kumuondoa madarakani Adolf Alois Hitler. Ndio ilibidi na baada ya vita vya pili vya dunia ikabidi, kwa sababu uchumi wa Ulaya uliyumba, so the destruction of European economy, kwamba kulikuwa na hali mbaya sana ya uchumi wa Ulaya baada ya vita vya pili vya dunia. Ikabidi Marekani atenge fungu kalikuwa inakaribia bilioni 16 mpaka bilioni 40 ili kuzisapoti, kuzisaidia nchi za Ulaya ziweze kusimama tena kwa kipindi kile. Ndio wakaja Afrika 1975 waka introduce colonial economy. Colonial economy was introduced in 1945. One of the aim or aspirations of colonial economy was to overcome or to resolve or to revamp the economy in Europe, which was destroyed very badly with the Second World War. Kipindi hicho ndio ambacho Marekani alitoa pesa nyingi sana. Kwa ukiangalia na ukizingatia, maana kuna kuangalia na kuzingatia, na ukizingatia kwamba Zelensky amepewa pesa nyingi sana, mimi kwamba kuna kashfa mbalimbali za rushwa ambazo zimeendelea, kuna viongozi mbalimbali ndani ya Ukraine wamepiga, wamekula hela, wamefukuzwa na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kwa sasa hivi kipaumbele ni vita. Ni vita. Kuna hali mbaya sana. Kuna hali mbaya sana. Kwa mwisho wa siku kipindi Marekani anavutana vutana kule wao kwa wao, maana siasa za Marekani zina tabia ya kuathiri mwenendo wa siasa na uchumi wa dunia, kwa sababu wao Marekani ndo wameshajitanabaisha na kujitambulisha kwamba wao ndio taifa kubwa lenye nguvu duniani. Hivyo wengine wote nafuata sera za nani? Za Marekani wote. Sasa ukiangalia bunge la Marekani wameweza kupata akili. Kipindi Marekani wanavutana vutana kidogo, ikaingia mambo ya Hamasi, wakafanya yao kule Ashkeloni kule, wakaua watu 1300, umeona, na wengine 240 wakateka. Kidogo Benjamin Netanyahu Myahudi huyo michongo michongo, ama shetani namba moja, ama gaidi namba kwanza. Nimesikia kuna taarifa mahakama ya ICC, nadhani kama sio ICC ni ICJ, wanaandaa warranty ya kumkamata Benjamin Netanyahu. Ni vizuri sana, lakini kumkamata mtu yule kama Benjamin inakuwa ni ngumu. Unamkamatia wapi? Unamkamata unampeleka wapi? Kwa sababu mwisho wa siku wale ndo wanaofadhili hizo mahakama. Hizo mahakama hazina hela. Hizo mahakama si ICC, ICJ zinafadhiliwa na Marekani, zinafadhiliwa na wazungu hao wao. Na wazungu hao hao ndio wanao support Israeli ili Israeli iweze kuishi, ili Israeli iweze kufanya unyama ambao imekuwa ikifanya Mashariki ya Kati. Pesa na damu. Pesa na nini? Na damu. Sasa kifupi, baada ya Israeli kuanzisha operation yake ndani ya Gaza, operation ambayo imefeli, kuna ambao wanasema imefeli. Lakini mimi sijasema kwamba operation imefeli, sababu bado vita vinaendelea na bado Hamas wanaendelea. Isipokuwa Israeli amefeli sababu Amesababisha mauaji ya watu wengi wasiokuwa na hatia. Hapo ndipo amefeli. Yaani Israeli ameshindwa kulinda raia kama mwenzake Urusi. Ameshindwa kuwalinda raia wa Gaza. Amejikuta ameua raia 40,000. Hapo ndipo amefeli. Amefeli kwa kushindwa kulinda raia. Alitakiwa tu adili na Hamas tu. Hapo ndipo amefeli. Lakini vile vile kwa mtazamo wa watu wengine na fikra za watu wengine kwamba amefeli sababu yale mafanikio na yale malengo ambayo alikuwa amejiwekea Israel dhidi ya Gaza, dhidi ya Hamas hayajaonekana bado, hajafanikiwa mpaka sasa hivi bado. Vita ni vya muda mrefu, malengo ni ya muda mrefu. Hamas sio wa kitoto. Ile brigade ya Kasimu ile sio ya kitoto. Hamas wamenyooka vizuri. Hamas wako vizuri sana. Tunaona mpaka sasa hivi wako wametulia, wanapambana. Sasa Marekani wao wakachokifanya ni kwamba wameendelea kufadhili umwagaji damu. Wamempa ZELENSK bilioni 61. Mpa ZELENSK bilioni 61. Wamempa Israeli bilioni 26. Lakini unaambiwa jumla na maeneo mengine ni bilioni 95 dola za Kimarekani zimetengwa yaani kwa ajili ya Israeli na ZELENSK. Marekani huyo huyo, kuna muda unamsikia anasema oh, Israeli acha sio watu, lakini Marekani hajawahi kuacha kuisaidia Israeli. Juzi tarehe 13 kwenye operation ambayo alifanya Waajemi Iran kwa kina Ayatollah Khamenei, operation kubwa kabisa katika historia. Operation kubwa ambayo ilienda, walishambulia Israel, lakini mambo mengi wasema makombora mengi, 99% makombora yalipanguliwa na 50% ya makombora mengi yalifeli, mengine yaliishia njiani, hayakufika sehemu husika. Na wako wengine pia wanasema kwamba hapana, makombora yaliingia, ndio yako makombora ambayo hawezi zuia makombora yote. Wewe ni nani uzuie makombora yote? Uzuie makombora yote una nini? Yaani wewe ni nani? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Walipambana wakazuia ya kuzuia, ya kufeli yakafeli, na ya kufika yalifika, yakasababisha kidogo uharibifu katika baadhi ya maeneo. Aliyemsaidia Myahudi na aliyemsaidia Myahudi, bila hivyo Irani alikuwa anaimaliza ile nchi. Bila hivyo Irani alikuwa anakwenda kuimaliza ile nchi. Kwa aliyemsaidia Myahudi alikuwa sio mwingine, ni Marekani, ni Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Saudi Arabia, Jordan. Hawa ndio waliomsaidia Myahudi akaweza kupangua. Akaweza kupangua. Myahudi ndio anajiweza na mfumo wa ulinzi ambao iko, mifumo ya ulinzi mitatu ambayo ni mizuri zaidi, lakini kwa makombora yale asingeweza kupangua yote. Sasa Marekani huyo huyo ambaye kuna kipindi anakuwa hivi anamuonya Muisraeli asifanye moja mbili tatu, lakini Marekani huyo huyo ndio anayoisaidia na kuifadhili Israeli. Imepewa bilioni 26. Kapewa bilioni 26 Myahudi. Unafahamu siala ni pesa na damu. Kwa mfadhili mkubwa, sio kama umekaa sehemu na laumu watu. Mfadhili mkubwa, mwagaji damu mkubwa, nani? Ni Marekani. Yeye anaofadhili migogoro duniani ili yeye na nakumbuka kumbuka Israeli, Marekani anatumia Israeli kwa malengo yake. Kuna malengo ya Israeli, kuna malengo ya Marekani, kuna malengo ya Wazayuni Mashariki ya Kati hapo. Hapo lengo kubwa wanaomtafuta na kumwinda ni kumdhoofisha Iran. Na Iran amesimama, lakini kumbuka kauli ambayo alizungumza Trump. Yaani wote macho yao yapo wapi? Yapo ndani ya Iran. Wote macho yao yapo ndani ya Iran. Kwa jiulize kama kweli Marekani ambayo tumemkabidhi, ambayo tuliamini kwamba yeye ndo kiranja wa demokrasia duniani, yeye ndo peacekeeper duniani, yeye ndo provider, tulimwamini Marekani. Lakini tumegundua kwamba pale ambapo anapoona maslahi yake hayaendi vizuri, mara nyingi huwa anatumia nguvu. Huwa anatumia nguvu mara nyingi. Sasa pesa zimetengwa. Na Dmitry Medvedev amezungumza sema hizo pesa ni kwa ajili ya kumwagaji damu tu. Kwamba ZELENSK ataendelea kupambana. ZELENSK amelalamika, amelalamika, amelalamika. ZELENSK alisema kwamba anashangaa kuona eti kwamba Marekani anaisaidia zaidi Israeli. Akasema msaada the way mnavyomsaidia Israeli, namna mnavyomsaidia Israeli, nisaidieni na mimi hivyo hivyo. Namna ambavyo mnaipigania Israeli dhidi ya Iran, Nisaidieni na mimi hivyo hivyo ili niweze kufanikiwa ama kufikia malengo yangu. Kauli ambayo ameizungumza Zelensky, na amelalamika sana. Na Umoja wa Ulaya wakasema kabisa kama miezi miwili baadaye au miezi mitatu baadaye Urusi ataendelea kuchukua maeneo zaidi, Urusi ataendelea kuimarika zaidi ndani ya Ukraine, kitu ambacho wazungu hawataki. Na kushindwa kwa Urusi, kushindwa kwa Ukraine dhidi ya Urusi ni kushindwa kwa nani? Kwa Umoja wa Ulaya. Na Urusi akiishinda Ukraine, maana ni kwamba miaka 3 mpaka miaka 10 baadaye Urusi atashambulia nchi nyingine ndani ya Umoja wa Ulaya. Umeona mambo haya? Umeona mambo? Ni pesa na nini? Damu. Ni pesa na nini? Na damu. Ndicho ambacho kinafanyika duniani. Sasa Mashariki ya Kati mambo yanaendelea. Mashariki ya Kati vita vinaendelea. Syria vita vijaisha. Israeli hajaacha kushambulia Syria. Israeli hajaacha kuishambulia Iran ndani ya Syria. Israeli hajaacha kushambulia Iran ndani ya Iraki. Israeli hajaacha bado. Na hawataacha kuisakama Iran. Kwani Iran sasa ameingia katika vita vya kipindi vya muda mrefu zaidi. Tena kwa tukio ambalo amelifanya Irani la kuilipa kisasi, ndo kabisa ameingia katika vita vya muda mrefu zaidi. Zaidi, sababu kumbuka kauli ambayo alizungumza Umoja wa Ulaya, walisema wazi ya kwamba uwepo muunganiko huu wa Irani ambao tuseme huu unaweza kwamba ndo utatu mtakatifu. Sasa sijajua kama ni utatu umekamilika au bado. Muunganiko wa Irani, muunganiko wa Urusi, muunganiko wa Korea Kaskazini, hawa ni moja ya watu tishio sana. Ni moja ya watu tishio sana kwa uwepo wa Marekani. Kwa lazima Marekani atenge pesa nyingi sana, nyingi sana kupambana na Korea, kupambana na Urusi na Iran. Nakumbuka juzi walisema kwamba Marekani ililaumu Korea Kaskazini kwa kuisaidia Irani silaha. Juzi hapo. Juzi hapo. Kwa hiyo kuna hofu kubwa kwamba muunganiko huu utatu mtakatifu, Urusi, Korea, Irani, hawa ndo tishio. Hawa ndo baba lao, hawa ndo watu pekee ambao wanatishia ustawi wa Magharibi, ustawi wa Marekani, Mashariki ya Kati na dunia kwa ujumla. Lakini China hawamuogopi. China hawamuogopi. Basi ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagazi. Tupo kama hatupo. Tulikuwepo kotokako. Amani amani kama mbinguni. Asanteni sana.